Yani tunatenda dhambi sisi na Mungu anatuona, wakati mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kuchuma mema, na waza tutajibu nini sisi kama ikifika kiyama, maana tunajisahau,
Da, alichosema mshikaji ni kweli. Watu weupe ndio walioleta hizi dini. Kwa mfano utumwa. Utumwa walileta wao. Pia wakatupatia mila zao na tamaduni zao. Da, mshikaji kaongea pointi sana yani.
natinga napita kila nyumba naongopa nimefunga, hatufanyi ibada kuzini kila siku malaya tunabadiliwa chumba. E Mungu Baba tusamee Baba. Ramadhani Karim, Ramadhani Karim, Ramadhani Karim, Ramadhani Karim.
Swalha, yaani toka Ramadhani imeanza sikuoni kabisa kwenda chuo, yaani umekuwa na swaswa sijui kwa nini.
Hamna mama, mbona naenda chuo? Na hata jana nimetoka msikitini, ila shehe nakasoma sura ndefu hiyo. Sura gani vile? Alif Lam Mim.
Baba huyo.
Mzigo wako wapo.
Ah, futari.
Baba yuko wapi?
Babako yuko ndani huko.
Yani tunatenda dhambi sisi na Mungu anatuona, wakati mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kuchuma mema, na waza tutajibu nini sisi?
Swalha mwanangu, futari ndio hiyo ishakuja. Osha vyombo haraka haraka, umenye utenge jikoni.
Sawa mama.
Mwezi tuna udharau sana mtaani na kanda na ponda na kaba na iba kwa watu waliofunga, mida kuftari na tinga na pita kila nyumba naongopa nimefunga. Hatufanyi ibada kuzini kila siku malaya tunabadiliwa chumba. E Mungu Baba tusamee Baba.
Vipi hapo mjomba Rama?
Ni bana kama kawa harakati ni vipi?
Au babe?
Naona leo utawala.
Au tawala tu kaka.
Nipe kodi familia.
Bah. Ripoti basi mimi ninazo ndugu yangu. Nimetoka mtaani rafiki yangu hapo kwenye niko ile nimepata kibusko changu kibuku 700, nikasema ngoja nichukue mkate niumbue. Si mtu amesumari akanikuta bwana. Wae kazingua mboi, kanipola mkate wenyewe kaenda kupigilia ndani rafiki yangu. Nakwambia hapo kwenyewe tumbo ninadai kumeru. Yaani sielewi kaka. Unajua zile masuala ya gambarori anatia njaa.
Kwa mwanangu kwenu nyinyi si watu wa dini sana, si ufunge tu mwanangu.
Ash, mjomba Rama, sasa hapo ndo napofeli kaka. Nimekuja kwa kobe mwenzangu kuja kumlilia shida, nipate mazingira kumeru, hata chochote kitu kaka. Hauna kwani?
Sasa sikia mambo yasiwe mengi sana, au sio? Funguo hii hapo, utaingia ndani hapo utapika ugali. Mimi naingia zangu mtaani maana leo nimejifungia ndani kutwa mzima. Si unaelewa ile? Bwana ndoke zangu kijiweni pale. Nikacheki kidogo hata warembo familia. Sio jue.
Ah, mzee wa humu.
Zingatia babu asiingie mtu hapo.
Baridi benda kuzingatia mazingira dongo, ila ndugu yangu kwa humu wewe. Ah.
Sasa sikia familia. Kibiliti kiko chini pale.
Baridi ndugu yangu, mimi ngoja nikatoe kitu kwanza, ila wewe punguza humu ndugu yangu, mwezi huu utafeli.
Ramadhani Karim, Ramadhani Karim, Ramadhani Karim, Ramadhani Karim, Ramadhani Karim, Ramadhani Karim, Ramadhani Karim.
Mama huyo. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Ah, mimi ni mzima tu wa afya, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mama, huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Sumela, kwanza nashukuru Mungu nimekuona hapa, sio naelekea wapi? Naelekea sokoni hapo. Jamani.
Haikuhusu hiyo safari ya wapi wapi, haikuhusu. Haya, niambie, maana kila kukicha una good news. Haya, leo na nini bwana wewe? Maana nikikutana na wewe tu najua kuna kitu lazima unipe.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sawa, mimi nataka nikuweke wazi. Kwa hiki nilichokiona leo, wallahi billahi subhanahu wa ta'ala ananiona. Mwanao Saha Kwa macho yangu mboni, this air wazungu wanasema, nimemkuta uchochoroni. Si umeelewa? Siku zote huwa nikiongea na oh, si Cheusi, wewe mbea sana, Cheusi haufai, si Cheusi nini, lakini ya leo sikutaka nifumbie macho. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eh? Kweli mwanao kukaa uchochoroni na mwanaume wanakumbatiana. Nikasema hapana, acha nije nikwambie mamangu.
Salha Cheusi. Mwanangu Salha saizi yuko Mbezi kwa dada yangu. Inakuwaje mkute kichochoroni saizi?
Mbezi hiyo kwio? Mbezi ya nani? Mbezi ya Magufuli au Mbezi ya nani? Ya Kikwete? No! Mama, nisikilize kwa makini. Mwanao yuko chochoroni, nimempita na nimemwona. Sema tu simu yangu kubwa imeharibika kioo, imevunjika, iko kwa fundi, lakini ningechukua mambo kwa ushahidi ili uje uone tukio analofanya mwanao. Sio vizuri, sijapenda kiukweli. Mwezi mtukufu huu, hebu mwambie mwanao basi kidogo ajaribu kujistiri. Eh? Mambo hayaendi hivyo. Mwezi mtukufu mamangu, unayeaibika ni wewe, sio mwanao. Sio, umeelewa? Yaani mwanao ndo, yaani wewe ndo unayebeba aibu nzima. Kwa sababu wewe ndo kichwa cha nini? Cha familia.
Cheusi, naona habari zote za mtaa mzima unazo wewe. Zote. Hizo habari mimi sizijui. Haya, nashukuru kwa taarifa.
Yani tunatenda dhambi sisi na Mungu anatuona.
Mzee, tumekuja tunakusikiliza.
Wakati mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kuchuma
Sawa. Naomba niwaulize, ni nani kati yenu ambaye ameweka mkate mle ndani?
Mkate wa Jabiri mzee.
Jabiri, wewe ndio umeleta mkate ndani?
Wewe unaulizwa wewe, alafu unavaaje kofia hivyo kichwani? Vua kofia unaongea mzee.
Sio kofia tu. Unajua wewe Ali na huyu mdogo wako mnaharibika. Nyinyi watoto wa Kiislamu, mnajua maadili gani nilivyowatunza, nilivyowalea, maadili gani niliowalelea ninyi. Lakini sasa hivi mnavaa vitu kama hivi, macheni. Mwangalie mdogo wako kama mbwa. Hivi hamuoni haya? Hamjui mnaniadhilisha huko kwa mashehe wenzangu? Eh?
Samehe mzee.
Nyinyi ni watoto wa Kiislamu na nimewalea katika namna ya tamaduni za Kiislamu. Natakiwa mjue kwamba sisi hatuvai vitu kama hivi. Mnatakiwa mzingatie swala. Sidhani kama hata msikitini mnaenda nyinyi.
Ah, mimi naenda. Labda Jabiri.
Sikiliza, mwezi gani huu hadi ulete mkate ndani?
Kwanza mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu.
Niaba nimsaidie tu mzee wangu. Huyu mdogo wangu amejisahau. Leo hajafunga. Kwa hiyo leo tunamhesabia ukobe. Ila kama tusamee tu lakini yaishe tu mzee wangu.
Nimekusamehe, msirudie tena. Sasa hivi kachukue ndoo ukachote maji kisimani kule, hamna maji ndani. Sawa?
tunatenda dhambi sisi na Mungu anatuona. Wakati mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kuchuma mema, na waza tutajibu nini sisi kama ikifika kiyama? Maana tunajisahau mwezi, tunaudharau sana. Mtaani na kanda na ponda na kaba na iba kwa watu waliofunga. Mida kuftari na tinga na pita kila
Salha mwanangu.
Abe mama.
Leo nilitoka. Kipindi narudi nikakutana na Cheusi. Kaniambia kakukuta na mwanaume kichochoroni.
Mama, mimi?
Ndiyo wewe.
Mama, usimsikize Cheusi, Cheusi ni mbea.
Kwa nini unasimama na wanaume vichochoroni mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Hamna mama, mbona mimi nilivyotoka hapa na kuaga naenda kwa mama mkubwa. Nimetoka kwa mama mkubwa huko na wakati narudi ndo nimekutana na Cheusi. Sikiza Cheusi, Cheusi ni muongo.
Salha, kama ni kweli umefanya kitendo cha namna hiyo, utakuwa umenizalisha sana na nakuomba uache.
Sawa mama, nimekuelewa.
Cheusi, afadhali hata nimekuona. Ndio nini kutoa ngoto zako na kumwambia mama maneno kama yale?
Jamani, eh? Sasa wapi unapofeli wewe? Kweli sana wewe kutembea kweli na vitoto uchochoroni? Eh? Kitoto kimekaa kimekaa kiela kama mjusi, unashindwa kuwa na mimi?
Kwa hiyo hata kama nimesimama naye, wewe unakuhusu nini?
Sasa nisikilize mama yangu, mimi nakupenda na nakupenda tena. Mimi kwanza hebu niangalie vizuri, eh? Mimi nilijali mtoto kutoka Tabora, lakini napoona unahangaika hangaika na vitoto vya form 1, utapata UTI, lakini mbona kupo hivyo?
Hivi Cheusi, umbea utaacha lini wewe? Umbea utaacha lini wewe? Utakuja kuvaishwa dela wewe. Muone kwanza.
Sasa mimi nakupenda ujue.
Ndio nia yako kumbe. Naomba unikome.
Yule mtoto wewe, haki ya Mungu wallahi billahi. Yaani mpaka nije nikupate. Yaani hiyo siku utakapokuja kukutia kwenye kibubu wewe, utakuja kusema tu. Mtoto kaumbika mashallah. Mungu isamehe.
Yani tunatenda dhambi sisi na Mungu anatuona. Wakati mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kuchuma mema, na waza tutajibu nini sisi kama ikifika kiyama? Maana tunajisahau mwezi, tunaudharau sana. Mtaani na kanda na ponda na kaba na iba kwa watu waliofunga. Mida kuftari na tinga na pita kila nyumba naongopa nimefunga. Hatufanyi ibada kuzini kila siku malaya tunabadiliwa chumba. E Mungu Baba tusamee. Baba. Ramadhani Karim, Ramadhani Karim, Ramadhani Karim. Yani tunatenda dhambi sisi na Mungu anatuona. Wakati mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kuchuma mema, na waza tutajibu nini sisi kama ikifika kiyama? Maana tunajisahau mwezi,